Hadi Afrika Kusini ambapo sasa itawafurusha raia wa kigeni ikiwemo Wakenya walio katika taifa hilo kwa njia isiyo ya halali na kuwarudisha hapa nchini, kulingana na mkataba mpya uliowekwa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Zaidi, mkataba huo mpya utauhitaji Kenya kuchukua wajibu wa kuzuia watu wote wanaojaribu kuingia Afrika Kusini kwa njia za kimagendo.
Mkataba huo utahakikisha kuwa serikali ya Afrika Kusini inawafurusha wahamiaji wanaoingia nchini humo kimagendo kutoka Kenya na kuwarudisha hapa nchini bila kujali kama wahamiaji hao mtindo ambapo watu wanaotaka kuingia Afrika Kusini bila idhini wanakuja Kenya kwanza na kisha kusafiri kwa barabara hadi Afrika Kusini. Zaidi, makubaliano hayo yanamaanisha kuwa Kenya itapokea wahamiaji wote haramu kutoka mataifa mbalimbali duniani walioingia Afrika Kusini kupitia Kenya, na serikali hapa jijini Nairobi itashughulikia na kugharamia kuwarudisha wahamiaji hao makwao. Kuanzia sasa, Kenya itatakiwa kubeba jukumu la kuwazuia wahamiaji haramu wasisafiri hadi Afrika Kusini kutoka hapa nchini kama hapo awali. Kupitishwa kwa mabadiliko hayo kulitangazwa na waziri wa masuala ya nje katika taifa hilo la Afrika Kusini, Naledi Pandor, kufuatia ziara ya Rais Kenyatta Afrika Kusini mwezi jana. Amesema ikiwa itathibitishwa kuwa wahamiaji haramu waliingia Afrika Kusini kutoka nchini Kenya, basi watapandishwa ndege na kurejeshwa Nairobi. Wahusika wamesema mkataba huo wa makubaliano utarahisisha usafiri kati ya raia wa mataifa hayo mawili kwa kupitisha sheria.